Matakatifu ambayo tumeyasikia hivi punde. Kama nilivyotangulia kusema katika utangulizi, leo tunaalikwa kuishi kiaminifu, kudumu waaminifu katika yale ambayo tuliyatoa kwa Mwenyezi Mungu na tukishuhudiwa na watu wengine. Wimbo wa katikati, Zaburi ya 116 aya ya 9 anatukumbusha na kutuambia fahari aliyokuwa naiona Mfalme Daudi kwa Mwenyezi Mungu katika kutambua ule ukuu aliokuwa amemtendea kama kiongozi, kama mfalme. Nitaenenda mbele za Bwana katika nchi za walio hai. Nitaenenda mbele za Bwana katika nchi za walio hai. Mfalme Daudi aliweza kushinda katika vita mbalimbali alipokuwa akivamiwa na maadui waliokuwa wakimzunguka. Na hivi kwa kutambua ule ukuu wa Mwenyezi Mungu aliyomtendea, anaona ni bora kudumu mwaminifu, abaki mwaminifu kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu ameushuhudia ukuu wake kupitia yale aliyomtendea. Mimi na wewe tukidumu waaminifu katika yote tuyafanyayo, tuwapo kazini, mahali kokote tunapokuwa, aidha tumeaminishwa na watu au tumejiaminisha wenyewe katika utendaji kazi wetu, Mwenyezi Mungu hawezi kutuacha bure mikono mitupu. Ndio maana basi katika somo la kwanza tunamsikia Nabii Isaya anayetoa utabiri juu ya Masiha ambaye ni Kristo, kwamba atakuja huyo ambaye ni mnyenyekevu, hatosema neno, hatofanya baya, hatolipa kwa ubaya, lakini wapo ambao watavuta ndevu za mashavu yake, watakaomtemea mate, yote atayapokea. Ndio maana mahali pengine tunasikia yeye hata alipotukanwa yeye hakujibu kwa tukano, alipotemewa mate yeye naye hakuwatemea mate. Kristo katika kuendelea kutekeleza ule mpango wa ukombozi kwetu sisi, alibaki mwaminifu kwa Baba yake aliyemtuma kuja hapa duniani. Na hiki ndicho ambacho kilimfanya na kumsaidia utendaji kazi wake hapa duniani uende vizuri. Hamna alichokifanya kinachopingana na ule ujumbe na yale maagizo ya Baba yake. Mimi na wewe tujiulize na tujitafakari, ni mara ngapi tumetumwa kazi fulani, shughuli fulani, tumeaminishwa au tumejiaminisha? Mwisho wa siku tunaishia kuichakachua tu. Tunachakachua mpaka vitu vingine ambavyo vinakuja kutuletea matatizo sisi wenyewe. Wewe ni fundi, unajua lesho, mchanga, simenti uchanganyeje, lakini unapunguza, afu kingine sijui unapeleka wapi, au una minimize cost, halafu nyumba unaijenga inakaa siku mbili tatu imeanguka kwa sababu ilikosa uimara. Unachakachua. Kwa nini usiwe mwaminifu katika ile taaluma uliyoisomea na vile vipimo ulivyofundishwa ukaelekezwa ufanye hivyo? Kuna watu tunachakachua mpaka kwenye vyakula.
Ila wengine tunapitiliza sasa. Tunasahau wale wazungu wanasema too much of something is mangati. Unajua mangati? Hey, is harmful, is mangati. Ukiviona vipo, na Waswahili walituambia ukiviona vyaelea ujue vimeundwa, havijajiweka tu hapo. Wanasema vipo, acha nidimbagule tu. Si vipo. Chota tu. Sasa ukutana na wese hili unaanza kuogelea kwanza, unatoa lea kwanza bado limu unaona kwa sababu vipo, unatumia tu. Unakosa kiasi. Hiyo sio fadhila, it is vice. Mwingine havipo au hata vile vilivyopo lakini anavifanyia namna fulani hivi. Vingine pengine vinapotea katika mazingira ya kutatanisha. Sijui sasa vinapitiwa na wale watu wasiojulikana, sijui. Tukibaki waaminifu kwa Mungu, tukiendelea kumfuasa huyu Kristo, yeye aliyedumu mwaminifu kwa Baba yake, akatekeleza kila alichokuwa ametumwa kuja kukifanya, nasi tutashinda. Ndiyo maana Kristo amekuwa ni mshindi. Amepitia mateso, lakini baada ya mateso kifo, kifo akakishinda, ndiyo maana akafufuka. Alikuwa mwaminifu. Na leo hii katika somo la Injili anatuambia pia ule utabiri wa Isaya tunausikia katika somo la Injili. Kristo na wanafunzi wake wanatembea tu kama mimi na wewe ambavyo tunaweza kukutana huko mitaani huko, wanaelekea kule Kaisaria Filipi. Akawaambia, hebu niambieni, watu wananinena mimi kuwa ni nani? Wakaanza kujibu kila mmoja, oh, Yohane Mbatizaji, oh, Eliya, au mmoja wapo wa manabii. Ndugu zangu, hata mimi na wewe ni wepesi sana wa kujibu kile kinachowahusu watu wengine. Yaani unakuwa ni mwepesi wa kumzungumzia mtu mwingine au kumsemea mtu mwingine. Walijibu vizuri, lakini baadaye anawarudia na wao, hebu na ninyi niambieni, mnaninena ya kuwa mimi ni nani? Hapo naamini walianza kurudi nyuma, au kama walikuwa wamemkazia uso kama gumegume macho ameyatoa kama mjusi aliyebanwa na mlango, basi walianza kuangalia chini, sema huyu bwana mkubwa anaweza kanipointi mimi. Lakini Petro na kimbele fronti chake akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu. Wewe ndiwe Kristo. Anadhihirisha ule utabiri wa Isaya aliyetabiri juu ya Masiha, atakuja kwa ajili yetu. Na hapa tunapata cha kujifunza. Tunapokuwa ni wepesi wa kuongelea watu wengine, kuzungumzia watu wengine, ikitugeukia na sisi, let us be frank, tuseme kile kilichoko, kwamba usiwe mnafiki. Kama umeweza kumzungumzia hivi fulani ananiongeleaje, ukamwambia yule wana huwa anasema hivi na hivi na hivi, huko hivi huko hivi, unajiona sana, una majivuno. Aya, na wewe niambie, wewe unanionaje kwani? Hamna mtu mwema kabisa. Usipepese pepese, usimdanganye, mwambie ukweli. Wewe umekaa naye, unamfahamu, pengine ni swaiba wako, ni rafiki yako, mwambie ili kama ni kitu cha kufanyia mabadiliko aweze kuyafanya. Kristo anamwambia na kumkemea Petro. Petro ambaye amekwazika kwa neno la Kristo, amejibu vema. Ndio maana tunaposoma Injili ya Mathayo anasema vizuri kwamba heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mambo haya Sio kwa nguvu zako, sio akili zako, ni Roho Mtakatifu amekufunulia. Na hapo ndo tunapata hili jibu anapoanza kumkemea Yesu. Yesu anawaambia sasa, baada ya hapo siku si nyingi naenda kukabili mateso mengi, nitakufa, nitauawa, lakini siku ya tatu nitafufuka. Anakwazika kwa neno hilo. Alitazamia Masiha, mtu ambaye ni hodari, mwenye jina, ni mfalme, ana nguvu zote, ana uwezo wote, kwamba angeweza kufanya au haya yasingeweza kumkuta, haya ya mateso. Anamkemea, anamwambia, ondoka kwangu shetani we, kwa kuwa huyawazi yaliyo ya kimungu bali yaliyo ya wanadamu. Kwa nini anamwambia ni shetani? Shetani mara zote anafanya yale yanayopingana na mpango wa Mungu. Petro alifikiri kibinadamu zaidi, Bwana mkubwa anavyomfahamu hawezi akapitia mateso kwa uwezo, kwa nguvu alizokuwa nazo. Ameshuhudia, ameponya watu, viwete wametembea, bubu wamesema, vipofu wameona na viziwi wamesikia. Inakuwaje? Anamkemea. Na ndugu zangu, tukumbushane kitu kimoja. Kati ya viumbe ambavyo vilimtambua Kristo wa kwanza na kumkiri ni mapepo. Yesu Bwana mkubwa, una nini nasi? Tuache. Wewe u mwana wa Mungu. Mapepo yalimtambua. Petro hakumtambua Kristo, alimfikiri kibinadamu zaidi. Ndio maana sasa anatuambia mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake anifuate. Huu msalaba, ndugu zangu, ndiyo hiyo kuishi kiaminifu, kubaki waaminifu. Kama tulivyosikia wale tulioko katika maisha ya ndoa, katika taabu na raha, katika afya na magonjwa, hayo tuyatekeleze. Sio mwenzako anapata changamoto kidogo unamkimbia. Tuishi vizuri ahadi zetu, ahadi ambazo pia tumeziweka wakati wa ubatizo wetu. Kuna mengi yanayotukuta katika ufuasi wetu kwa Kristo, tuyashike yale ambayo tulisema, kumkataa shetani na fahari zake zote na madudu yake yote, tukayakataa na tukasadiki kwa Kristo, kwa Mungu aliye mmoja, aliye katika Utatu Mtakatifu. Sasa inatokea tu wimbi kidogo linapita, halafu wote tunapoteana. Kuna watu tumefika hatua tunashindwa kumtambua Mwenyezi Mungu na kuona ule ukuu wake, na mwisho wa siku tunashindwa kuwa waaminifu. Na tunapokuwa waaminifu, wakati mwingine tunaenda mbali zaidi. Maanake ni sawa tunatoka kwenye reli. Tukitoka kwenye reli ni sawa na waasi. Tujitwike misalaba yetu tukamfuate. Sisi tulio vijana wengi tunakuwa au tunakimbilia katika pengine chaguzi za maisha na hasa mwito wa ndoa. Hatuna sababu ya kuharakia. Mambo mazuri siku zote huwa hayahitaji haraka, taratibu. Walatino wa Italiano wanasema piano piano, slow but sure. Twende taratibu, usikimbilie haraka haraka, haina baraka siku zote. Unaweza kukutana na mtu akakudanganya danganya hapo alafu kaingia kingi. Unafikiri ni mtu, kumbe bado ni mfano wa mtu huyo mtu. Siku mbili tatu Ni majanga huko. Naambia mbona tulikwambia, yani tulia. Na hasa wale ambao tunakengeuka tunaenda mbali zaidi. Sema hivi umekaa umeangalia yani kanisa lote hivi hujaona kijana wa kiume wa kukuoa? Hujaona? Au umekaa umeangalia kanisa lote hujaona binti wa kuoa kabisa, hamna. Mpaka unaenda kuchukua kwingineko. Halafu kesho kesho kutwa mnakaa, mwanzoni tu mlikuwa mna ni baby baby, honey, sweet, nani yote fika pale. Na wakati mwingine mama kanisa ametokea mpango mzuri kabisa wa ndoa ya mseto, ina masharti yake. Kama ni binti utaendelea, itabarikiwa hapa, utaendelea kubaki kusali hapa na watoto watabatiziwa hapa. Lakini mshafika huko, haya niambie, mwanaume nani? Ni wewe, ni mimi? Haya ni wewe. Haya utakuwa unafuata ninakwenda. Huna choice tena nyingine, umeshajitia kitanzi, umeshaenda huko, umekuwa mwasi. Ni aheri hata usingebatizwa. Sasa tusichezee sakramenti tulizozipokea. Hatukuzipokea kwa bahati mbaya, na tangu tumezipokea zimetufanyia au zimetupatia alama isiyofutika. Kwa ubatizo wetu tunabaki na, wanasema wazungu, indelible mark, alama isiyofutika. Hata uende kokote, hata uasi uende wapi uanze, ila kuna watu wataona kuna tu element kwa Kikatoliki, huyu wewe ulikuwa Mkatoliki, utaanza kujikanyaga kanyaga tu hapo, ulishindwa kuwa mwaminifu. Simama imara, baki imara. Kristo aliweza kwa sababu alibaki imara na mwaminifu katika kutekeleza na kutenda yale aliyotumwa na Baba yake. Ndiyo haya ambayo Mtume Yakobo katika somo la pili anapotuandikia sisi sote, imani lazima iendele na matendo. Tukidumu waaminifu, imani yetu ndipo tunapoitangaza, kwa sababu matendo yetu yatasadifu ile imani yetu. Usijidanganye kwamba unayo imani tu afu yatosha. Na ametuambia matendo yanayoendana nayo kwanza ni matendo ya huruma. Tuangalie wale ambao hawawezi au hawajiwezi, tuwe tayari kuwasaidia, na tuwasaidie pasipo kubagua wala kuchagua, kuangalia huyu kabila gani, huyu ni dini gani, sijui dhehebu gani. Hapana, ili mradi ana uhitaji na wewe una chochote cha kumsaidia, fanya hivyo. Oh, huyu ni mrefu, huyu ni mfupi, huyu ni mweupe, huyu ni mweusi, huyu ni mpana, huyu ni mwembamba, bila kuangalia hayo. Kristo hakuja kufanya mambo kwa ubaguzi, kufanya mambo kwa masharti. Ndio maana ule upendo aliotoa kwetu tunauita ni upendo wa agape, upendo ambao hauna mipaka, hauna masharti yoyote. Ndugu zangu, kwa nguvu zetu hatuwezi. Tunaweza tukakesha tunaongea, lakini wapi? Tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie neema zake na baraka zake ziendelee kutusaidia katika maisha yetu, katika safari zetu za hapa na pale, katika utafutaji wetu. Lakini zaidi tukitambua ya kuwa tunapobaki waaminifu kwake, mambo yote yanawezekana. Tumsifu Yesu Kristo.